Kuna mambo mengine unaweza ukacheka ukacheka mpaka ukajikojolea. Acha kufurahisha watu, ewe mbwa mfu, acha kuchekesha watu, acha kutisha maiti, acha kutisha. Ushawahi kuona marehemu anatabiriwa kifo? Yaani marehemu anatabiriwa kifo, marehemu ambaye anasubiria kuzikwa tu, eti unamtabiria kifo. Ye mwenyewe marehemu alishajitabiria kabla hajafa, na mwisho wa siku amekufa, eti unatabiri mauti kati ya mzima na aliye hai. Katika hilo bwana Nabii Milenga, kati ya huo unabii wako, yani katika vyote huo unabii wako imetiki. Unataka kutabiri yani kati ya Mbarikiwa na wewe umeenda kama wale manabii wa uongo ambao wanatabiri kati ya Mbarikiwa na au kati ya mtoto mmoja, sio mmoja, wengi tu sana. Mtu wa Mungu, sikia, sikia, sikia wewe nyoka kichaa. Usituone tunaishi kama unavyotuona, kama tunavyoongea. Sisi kama ni kufa tulishakufa kitambo. Tuna vitu vingi kwenye miili yetu, tuna vitu vingi kwenye mioyo yetu ambavyo tunatembea tukijua muda wowote sisi tunadondoka. Yaani hapa hata ikitokea ni wewe tu ukitaka tu kumsukuma mlevi tu kutuseti kwa namna yoyote, basi unakuwa umeshatiki. Lakini sijui tutishe kwa lipi kwamba labda tutafanywa kitu kibaya. Nadhani bila shaka unajua kabisa kwamba hatutanii. Unajua kabisa kwamba hatutanii. Mioyo yetu ilishakufa. Miili yetu ndio usiseme kabisa, ndio usiongee kabisa, ilishakufa kitambo. Eti tunataka uokoe watu 300. Nani aliyekuomba? Nani amekuomba wewe utuokoe sisi? Nani aliyekuomba wewe? Nani aliyeomba msaada wako wewe? Mungu aamue kati yetu sisi na wewe. Nani ambaye atatangulia kufa? Tutatangulia sisi. Wewe utasukuma miaka mingi mbele. Ingawa tunajua utakuja kufa kifo kibaya zaidi ya cha kwetu. Ila kwenye kutangulia, sisi hata kesho asubuhi hatuna uhakika wa kuamka kesho asubuhi. Kesho asubuhi, kesho, yani hata ukiachilia mbali kesho, kufika saa 6 usiku ni changamoto. Kwa hilo wewe umetiki, wewe una miaka mingi, yani ni kujibu, haina hata haja ya kutabiri. Marehemu atabiriwi kifo. Tafuta lingine ambalo unatakiwa kutoa unabii. Umeona kote umeshindwa, tunataka umtabirie marehemu kifo. Marehemu atabiriwi kifo. Tafuta namna nyingine. Toa unabii mwingine basi. Kama wewe nabii kweli, toa unabii mwingine. Lakini huwa kufa kufa, huu hata si wenyewe tunajua kesho hatutoboi. Tunajua saa 6 usiku hatutoboi. Tafuta unabii mwingine, ila usijihangaishe kumtabiria marehemu ambaye unaona amekufa, eti tunaenda yani ndo anahangaika na kukata roho, eti unaenda na wewe pale. Yani namtabiria huyu atakufa. Kama hajafa nitakufa mimi. Hamna, wewe utaishi, huyu anakufa. Wewe utaishi, si tunakufa. Na kama sio Mbarikiwa yeye za mimi, au kama sio mama Mbarikiwa yeye za mimi. Yani usihangaike kwamba eti kwa yeyote. Wewe si ulikuwepo hapa, bila shaka unajua kabisa kwamba kina Modesta wanateseka toka wokovu walipoondoka, waliumia mioyo na wanateseka na magonjwa ya moyo. Sasa hivi mioyo yao imeumia, wanateseka na migongo ambayo muda wowote uti wa mgongo unaweza ukawaondoa. Kwa hiyo bila shaka unaelewa hilo, usianze kutafuta eti unabii. Wewe si unajua kwamba sisi tumesetiwa. Si tumesetiwa na magonjwa ya maabara ya maajabu ajabu tu, si unaelewa hilo? Usianze vya kututabiliwa, vya kututabiria eti kwamba eti atakufa yeyote muda na saa yoyote, mimi au Mbarikiwa au yeyote. Acha kumtabiria marehemu kifo. Nyosha tu moja kwa moja kwamba hawa wataondoka muda wowote, ili uje ujipatie ushindi baadaye. Kwa hilo umelong. Hata sisi wenyewe tunajua kutoboa asubuhi ni changamoto. Maybe tengeneza unabii mwingine, alafu kwa huo ukitokea ndio utashika bango. Ila wakufa kufa, tumesha kufa, tunatembea ni yani ni, na ndio maana unaona hatutishwi na lolote, kwa sababu tunajua tayari tumeshajifia marehemu. Sijisumbue kumtabiria kifo.